Baada ya lile sakata ambalo limechukua muda mrefu sana kuhusiana na mchezaji ambaye sasa anakitumikia kikosi cha Simba though hajacheza kwa sababu ya majeruhi, huyu ni Yusuf Kagoma. Hatimaye jana waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema ameongea na Young Africans na kuwaomba wamalizane na mchezaji huyu na wamruhusu basi nyota huyu aweze kukitumikia kikosi cha Lunyasi Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliandika kama ifuatavyo: Nafahamu undani wa suala la Yusuf Kagoma. Ni kweli Kagoma alisaini mkataba Yanga na baadaye akasaini Simba. Najua kutokwenda kwake Yanga na badala yake kusaini Simba hata sio masuala ya fedha. Tutatumia muda sana tukitaka kuchimba haya. Kagoma ni mtoto wetu. Yanga ni klabu kubwa kwa sasa na ina mambo mengi muhimu ya kuyawekea nguvu na kuyafanikisha kuliko kuweka nguvu kwa Kagoma asicheze, licha ya ukweli kwamba alistahili aichezee Yanga. Nimeomba viongozi wa Yanga wasamehe yote, waondoe shauri dhidi ya Kagoma, wamwache awe huru akaitumikie Simba kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania na kwa faida ya mchezo wenyewe. Hiki ndicho alichokiandika Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba juu ya sakata la Yusuf Kagoma, kwa sababu tayari Kagoma ametambulishwa pale Unyamani Msimbazi. Ile siku ya Simba Day alitambulishwa, lakini ambao wako ndani ya timu wanasema kwamba hachezi kutokana na majeraha. Ila pia kuna shauri pale TFF ambalo linasema kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Young Africans na anatakiwa kukitumikia kikosi cha Da Young Africans, lakini waziri ameingilia kati. Na sababu kubwa iliyompelekea waziri kuingilia kati, tukivuta vizuri kumbukumbu, msimu uliopita kulikuwa kuna klabu ambayo inaitwa Singida Big Stars ambayo hivi sasa haipo, na baadaye ikabadilishwa jina, ikabadilishwa, ikabadilishwa. Kwa hiyo Kagoma alikuwa anachezea klabu ya Singida Big Stars ambayo hivi sasa haipo. Sasa hivi tuna Singida Black Stars pamoja na Fountain Gate. Na Mheshimiwa Mwigulu ni mmiliki wa klabu ya Singida Black Stars ambayo msimu uliopita ilikuwa inaitwa Ihefu ambayo sasa imebadilisha jina. Lakini hii klabu ya Fountain Gate ilikuwa inaitwa Singida Fountain Gate na sasa imebadilisha jina na kubaki Fountain Gate tu. Kwa hiyo mheshimiwa ameona bora aingilie sakata hili. Lakini baada ya sakata hili nikaona tukumbushane kitu kingine. Kulikuwa kuna sakata pia la Faisal Salum Abdallah ama Fei Toto kati yake na klabu ya Young Africans, ambapo kulikuwa kuna utata juu ya suala la Fei pamoja na Young Africans wakati wa usajili wake kwenda Azam FC, mpaka ilipofika muda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaingilia suala hili na akawaomba walimalize suala hili kiungwana, wakae chini waweze kutatua na mchezaji aweze kukitumikia kikosi cha wanalambalamba Azam FC. Sasa haya mambo mawili ukiyaweka katika mzani, unaona kabisa kwamba kwenye mpira wetu huenda kuna tatizo sehemu. Inapotokea shida kati ya mchezaji na klabu, basi mtu yeyote kutoka serikalini anakuwa na uwezo wa kuingilia swala hilo na kuweza kuweka mambo sawa, ambapo kimpira vitu hivi havitakiwi. Kuna kipindi Kenya ilifungiwa kushiriki michezo yote ya kimataifa kwa sababu ya interest ya serikali. Serikali iliingilia masuala ya mpira, baadaye FIFA wakasema hapana, kwa sababu kwenye sheria zao FIFA hawaruhusu kabisa mambo ya siasa kwenye mpira. Lakini kwetu imekuwa rahisi sana. Mheshimiwa Rais alimaliza kabisa sakata la Faisal dhidi ya Young Africans pamoja na Azam FC, na mchezaji akaruhusiwa kwenda kukitumikia kikosi cha Azam FC. Hivi sasa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba naye ameingilia suala la Yusuf Kagoma na amewaomba Yanga walitoe lile shauri lao ambalo walikuwa wamelipeleka TFF juu ya double signing ya Yusuf Kagoma. Haya ni mambo ambayo yanaonekana yanaurudisha nyuma mpira wetu wa Tanzania.